Bwana, hizi ni habari mbaya ambazo tumeweza kuzipata muda huu ambazo zimeweza kuumiza sana watu wengi na kuweza kuibua hisia kwelikweli, kwa sababu tasnia ya utangazaji imeweza kukumbwa na janga la kuweza kumpoteza mtangazaji nguri na mashuhuri wa kipindi cha Mashamsham ya Wasafi FM, si mwingine bali ni Dida Shaibu ambaye huyu ameweza kufariki siku ya leo Oktoba 4 mwaka huu 2024, ambako zimesemekana kwamba amefariki katika hospitali ya Muhimbili, lakini bado sababu hazijaweza kujulikana chanzo cha kifo chake ni nini na ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka kupelekea yeye kuweza kupeleka hospitali na vitu kama hivi. So ni msiba mzito ambao umeweza kutukumba kwa sababu tasnia ya utangazaji imeweza kukumbwa na hili janga. Amekuwepo kwenye tasnia ya utangazaji kwa kipindi cha muda mrefu kuanzia kwenye redio Times FM mpaka kufika Wasafi FM, ambako hapo bwana amekifanya kipindi cha Mashamsham kiendelee kupata idadi kubwa ya wasikilizaji na wengi kuendelea kusikiliza kipindi chake kutokana na kipaji kikubwa ambacho alikuwa nacho. Lakini siku leo kupitia page ya Maulidi Kitenge ameweza kuweka wazi kwamba dada huyu ambaye si mwingine bali ni Dida Shaibu ameweza kufariki kwa kuweza kuandika ujumbe huu ambao umeweza kuwashtusha wengi kwamba Dida Shaibu wa Wasafi FM amefariki dunia. Huu ni ujumbe ambao umetolewa leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2024. Ni ujumbe ambao umeweza kushtua wengi na kuweza kugusa hisia za watu wengi, kwa sababu huyu ni kioo cha jamii kwa watangazaji wengi sana, lakini pia amekuwa hapo ni mtu wa muhimu sana haswa kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari. Kwa hiyo bado hatujapata vitu vingi zaidi kujua chanzo ni nini ambacho kimepelekea. Tutaendelea kukupa update mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo vimeweza kutokea.